Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kupika chapati laini sana bila kukanda. Natumai mtaipenda na kuijaribu hii recipe. Tafadhali iangalie mpaka mwisho ndio utaelewa na maanisha nini. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutatumia unga wa ngano, nimetumia vikombe vitatu vile vya measuring cups, unaweza kupima vyovyote vile. Nimeweka na chumvi ya kiasi kama kijiko kimoja cha chai, alafu yani imepita kidogo hivyo. Alafu tutaweka ghee ama samli, na nimetumia vijiko vitano kama mnavyoona hapo. Kama hauna utatumia mafuta ya uto tu ya kawaida. Utachanganya vizuri kila kitu kama ninavyofanya mimi hapo. Yani chapati hizi ni laini na hauchoki wala hautumii muda mwingi kabisa. Tutaanza kwa kuchanganya unga wetu na maji, na hayo maji ni maji tu nimetoa direct kwa mfereji, sio moto wala ya uvuguvugu, ni maji tu ya kawaida. Utachanganya unga wako na hakikisha wakati unachanganya uko makini sana. Yani unga wako usiingie maji mingi mno ukawa maji maji. Tunachanganya tu kama ninavyofanya mimi hapo. Ukifuata hatua kwa hatua basi utaona nilikuwa nasema nini ama namaanisha nini. Na pia kama una ujuzi mwingine unaweza kuongeza, manake maupishi ama maujuzi kila siku yanabadilika. Na kila siku tunazidi kusonga mbele. Kama mnavyoona unga wetu tumeshauchanganya vizuri. Sasa baada ya kuchanganya tutautoa tuuweke kwa yani mahali pale ambapo utakuwa uko comfortable kwa kukanda. Kama mimi nitakuwa comfortable kwa hiyo surface hapo. Kwa hivyo nitaanza kufungua unga wangu na nitaanza kupaka maji kama ninavyofanya hapo. Hakikisha unafanya kama ninavyofanya, yani maji unaingiza ndio unga wetu uweze kuwa mlaini ndani na nje. Utafanya hivyo alafu utaanza tena kupaka maji. Utaendelea kufanya hivyo kwa muda kama wa dakika 5-7 hivi. Kama mnavyoona unga wetu una dalili yani ya kuwa mlaini. Baada ya kufanya hivyo unachanganya kidogo, alafu tena unaendelea. Na tunafanya hivyo yani kama kukanda kwa sababu tunataka yani vile tulivyofungua fungua iweze kulainika. Natumai mnanielewa. Utaendelea kufanya kama tulivyofanya pale mwanzo, kisha utachanganya tena. Yani baada ya kufungua fungua ukisha upaka maji kote, hakikisha unafanya kama mimi hapo na utaona tofauti. Na unga wetu sasa uko tayari huo, kama mnavyoona umelainika. Kama mnavyoona hapo unga wetu uko tayari. Sasa tunafaa tuuweke kwenye bakuli letu ama mahali popote pale, na tuweze kufinika kwa dakika 30 ama lisali moja ama zaidi. Lakini kwa leo hii mimi nilitumia lisali moja peke yake, na kadri unavyokaa basi kadri unavyokuwa mlaini, na mtaona tofauti yake. Sasa hapo ni baada ya lisali moja, angalia tukiweka kidole, mashallah, yani umelainika vizuri, ukiuvuta unavutana, yani sio mgumu. Tuendelee sasa na hatua nyingine. Utachukua unga wako, utaanza kuukata madonge kulingana na vile unavyopenda size ya chapati zako. Mimi napenda chapati zikiwa size, yani sipendi kubwa sana na sipendi ndogo sana. Napenda zile za wastani ama zile za katikati. Fanya madonge yako kama ninavyofanya mimi hapo, ukiweka kando. Na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali naomba subscribe na ubofye kengele hapo kando ili na wewe ninapopost any video uweze kupata notification. Na pia tafadhalini naomba muwatch hizo ads, manake mkadri mnavyo watch ads ndio tunazidi kulipwa. Baada ya kukata madonge sasa tutaenda kwa kutengeneza tabaki. Kwa hivyo utanyunyizia unga alafu utaendelea. Hakikisha unafanya kama ninavyofanya mimi, na kama una labda aina nyingine ya ujuzi unaweza kuongeza hapo. Muhimu tu tupate chapati laini na yenye kurasa pia.
Kisha maliza kusukuma, basi utapaka samli yako, na hiyo samli unaweza kuchanganya na mafuta ya uto, yani mafuta ya kawaida ya kupikia, ila mimi leo nimetumia samli peke yake kuanzia mwanzo hadi mwisho. Baada ya kufanya hivyo, sasa utaendelea na hatua nyingine ya kutengeza tabaki yako, na usijaze mafuta mengi sana. Hakikisha mafuta unaweka ni kidogo, yani yenye unapakazia, alafu utafanya kama ninavyofanya mimi hapo. Na baada ya kutengeneza tabaki zako, basi utaweka madonge yako kwa muda wa dakika 20 kabla kuanza kuchoma. Na hiyo si lazima, lakini ni bora sana ukiweka unga wako ukatulia na pia ukazidi kulainika. Sasa unga wetu uko tayari. Baada ya dakika 20 madonge yetu tunaweza kuchoma. Mezoea unga hadi nimesema unga, lakini ni tabaki zetu ama madonge yetu. Sasa utaanza kwa kusukuma unga wako, na huko kando hakikisha umeshawasha moto wako na umebandika chuma ama chochote kile ambacho utachomea chapati zako. Na kuwa makini usisukume yani sana, maanake itakuwa papuri. Kwa hivyo wakati unasukuma kisha inakuwa nene nene kidogo, yani isiwe nene sana na isiwe nyembamba sana. Utaweka kwenye chuma chako na utaanza kupika. Na ukiona chapati yako juu yani ni kama iko hivyo kama yangu, sijui nisemeje hapo, utaendelea kuzungusha, lakini hakikisha unaiwacha inakauka, maanake ikiwa maji maji bado ama unga ukiwa mbichi, basi ukishika utaacha maalama na hazitapendeza. Kwa hivyo baada ya kuona rangi yani imekupendeza huko chini, utageuza. Baada ya kupaka mafuta, utaendelea kufanya kama hivi ninavyofanya mimi. Na kama haupendi rangi hiyo unaweza kuzidisha, kama haupendi hiyo pia unaweza kupunguza. Utaendelea kufanya hivyo mpaka rangi unayopenda itokee. Na pia hakikisha moto wako usiwe mkali sana, manake ukiwa mkali sana basi chapati zako zitaungua, na hatutaki ziungue. Tunataka tupate chapati za kuvutia, yani zenye rangi nzuri. Utaendelea kufanya hivyo mpaka chapati zako zote ziishe, na hakikisha wakati unaweka kando uwe unafinika na kama kitaulo hivi, manake ukiziwacha wazi zitakuwa ngumu. Na chapati zetu zipo tayari kama mnavyoziona, ziko laini, lakini kuhakikishia paka niwaoneshe nikizikata, pia zimechambuka vizuri mashallah. Hizi mwenyewe upate na nyama yako kavu, upate na maharagwe ya nazi ama samaki wa kukaranga na maharagwe yako. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama umeipenda, share na wengine na wao waweze kufaidika. Thank you so much. Bye bye.